Kwa jini mwenye umri mkubwa duniani ni jini wa nne. Yeye ndiye mwenye umri mkubwa zaidi, ameshika nafasi ya nne.
Yani
Huyu ibilisi huyu ibilisi ameshika nafasi ya tatu
kwa umri.
kwa umri. Yuko jini mmoja mkubwa,
Okay.
na huyo huwezi ukaenda ukaongea naye, wanamlinda ajabu. Huyo ni hazina yao. Sijawahi kumuona ila nimeliona jengo lake,
Anaitwa nani?
kwamba anapoishi ni pale. Wallahi jina lake pia silifahamu.
Okay.
Yule amefichwa, wamemficha. Yule ndo ana siri. Ibilisi huyu, ibilisi pia anamtamani. Huyo ana siri ya mambo, ana vitu kweli kweli, amefichwa huko. Majini wao wenyewe wanamlinda kwa hali na mali.
Ibilisi kwa hiyo ameshindwa hata kukutana naye.
Sasa tukija katika upande huo, kwa sababu kwanza huyu yeye ni mwema, sio muovu.
Okay.
Ibilisi yeye ni muovu, huyu yeye ni mwema. Imagine jini mwenye umri mdogo ana miaka 500. Kwa akili ya kawaida ana miaka, huyu ni jini mtoto. Kuna siku moja kuna mama alikuwa analia wa kijini. Analia, analia, analia. Kuna mcha Mungu akawa anapita, akamkuta yule mama analia, amemshika mtoto. Ambaye unalia nini? Ambaye analia, nimefiliwa na mwanangu. Umefiliwa na mwanao eh? Amefariki eh. No, pole. Na kweli amefariki mdogo. Ambia mwanangu tangu hapa ni mzee ndo kwanza na miaka 2000. Yule mama, au miaka 2000, ambia eh. Yule bwana akairudisha ile katika maisha ya kibinadamu. Kaona hawa ni viumbe gani? Hebu niambie Mwenyezi Mungu amewabariki kiasi gani? Hizi hesabu za miaka za miezi ni kwetu sisi binadamu. Wao hawaishi katika ulimwengu wa hesabu hizi, wana hesabu zao tofauti. Na hata ukienda katika falme zao, na wewe maisha yako yanakuwa tofauti. Januari hapo sasa hivi umri wako sitaki uniambie, lakini huo umri wako uliokuwa nao, ukienda kule, ukirudi huku unakuwa hivyo hivyo. Hata huku hiyo imepita miaka 50 unakuwa hivyo hivyo.
Ah. Yaani hata kama sasa hivi nimetoka hapa labda na miaka 20. Nikaenda nikakaa kule miaka 20. Nikirudi huku duniani nakuwa na miaka 20.
Unakuwa hivyo hivyo.